Mama Kizimkazi.
Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Karibuni wadogo zangu.
Kwema kaka.
Karibuni sana.
Pole na mfungo.
Salama. Hapo mnaniona vizuri, nifungue cha huku wewe mwanga upite.
Kaka, mambo anasemaje?
Salama.
Miaka mitatu ya mama, ukiwa kama mtoto wa mama Kizimkazi, chochote?
Nafurahi sana kwa uongozi wake na ndio maana tunampa tena mitano mingine. Hii mitatu imekuwa mizuri. Hii mitatu mimi paka napanda ndege, Doto Magari. Sasa namwachaje rais wangu?
Sio kitu kidogo.
Alipo mama na mimi nipo bega kwa bega. Hii miaka mitatu tu ya mama mimi tayari nishapanda ya Tanzania kama mara 50. Namwachaje Mama Samia? Naye bega kwa bega. Alipo mama na mimi nipo.
Kula yako
Tayari mimi nife mama abaki.
kula ushampa.
Nyie wenyewe kula za rais hizo. Yaani nyie jinsi mlivyo waandishi wa habari, kula za rais wangu wa jamhuri.
Vipi lakini?
Safi wadogo zangu.
Kwa anayekuona sasa anaona binzari hizo shingoni.
Balaa kabisa. Huu si ufalume. Doto Magari milioni 35 bajeti ya mtu hii. Sijui kusoma na kuandika, bado hapa, bado hapa, bado hapa, bado hapa. Ndio maana nasema hii pete moja ndio thamani ya vitasa vya Mwijaku vya mlango wake.
Vitasa vya?
Vya Mwijaku mlango wake.
Ulisema aliyemuuzia kiwanja Mwijaku anatafutwa kweli kweli.
Sikamuuzia kwenye maji, sehemu ya bonde. Yaani sehemu bomba kubwa la mafuta linapita pale. Kwa hiyo ni tatizo.
Pale alipo Mwijaku.
Hana usingizi halali wala utindoto. Zile kelele za kujifariji tu za uongo. Bomba kubwa kishaambiwa linapita pale la mafuta. Sasa unaweza kushindana na serikali.
Na umesema kwamba aliyemuuzia kesi anayo kwa sababu Mwijaku anapigia sana watu kelele.
Vibaya mno, watu wa halali mpaka serikali za mitaa washaandamana. Hadi mwenyekiti aliulizwa, huyu mtu ulimpokeaje? Mwenyekiti akasema mimi sina taarifa.
Kwa hiyo chochote cha kumshauri aliyemuuzia kiwanja Mwijaku?
Ninachomshauri tu ajipeleke mwenyewe polisi pale Central akajisalimisha.
Ili mambo asiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Wananchi hawamtaki, wameandamana, kelele, wanashindwa kulala wananchi wa Kigamboni. Imekuwa kero sasa, figisu figisu. Wangapi wamejenga kule? Kuna watu wamejenga nyumba chini ya ndaki bali inapita na ana makelele. Itakuwa huyu dalali omba omba kaja kutupiga makelele. Maana yule omba omba kaja kuwapigia watu makelele. Kwa nini?
Za chini chini zinasema Mwijaku kuna kitu kikubwa kinakuja kushangaza umma.
Na chochote.
Lakini Mwijaku inasemekana anasema kwamba chochote ambacho unakifanya bado hujamfikia.
Jamani, mimi sitaki kushindana na mtu kimaisha. Sawa? Mimi kwangu mimi kwa maisha yangu naona nimeweza sana hapa nilipofikia. Naamka asubuhi na koroma na ota ndoto na afya nzuri napiga chafi. Tena kingine nini ninachotaka mimi?
Lakini ndoto inasemekana kuna kitu kikubwa kinakuja kukuhusu.
Mimi naenda bwana, waandishi wa habari nyinyi hamna cha
Kaka inasemekana unataka kufungua media.
labda.